Naona umemwachia uwanja afanye mambo.
Mchome na balaa. Kapewa chapati kaja na mkate. Huyu mwanangu, shika bwana mkate wako mwanangu. Sasa sosi.
Mwalimu,
Tumemsikia Magoli. Na mimi nimeulia tena hata kuna page yao nimecomment. Magalasa ambao ameleta Magoli anajifichia kwa changamoto ya waamuzi. Unanielewa? Usajili huo kama unasema wewe kamleta Magoli. Okejepha kamleta Magoli. Avanteni nani Nouma kamleta Magoli. Kwa sajili alizozileta zimefeli.
Mbona umtaji Debora?
Narudia tena, Debora mchezaji na yeye kapotea mechi yote.
Mwalimu.
Anarukaruka tu jana anacheza mirafu tu. Tuzungumze ukweli, Debora kwa mcheza mirafu tu. Na Kayoko kwa siasa kwa namba kadi nyekundu.
Mbona umtaji Kibu Dennis?
Narudia tena, hajamleta yeye, Kibu Dennis kamkuta. Nazungumza wachezaji ambao ameleta yeye dirisha dogo. Yeye ndo ameleta wale wachezaji, amemwambia Mo kasajili wachezaji. Kamleta Nouma, kamleta Okejepha, kamleta Kamara, unanielewa? Kamleta Mukwala, kamleta nanu, kamleta Joshua Mutale. Sajili zile ambazo zimefanya anajifichia kwa nani? Kwa waamuzi. Si unanielewa? Kwa mashabiki mtu wa kwanza kumlaumu na kwenda kuruka naye ni Magoli.
Lakini wao waliamini anaporudi Magoli Simba inaenda kurudi kwenye ubora wake.
Shehe yule hawezi kupambana na Yanga Afrika. Yanga Afrika tumazidi mbaya katika quality. Na wewe Sosi ukaambie Yanga first half wamemiliki mpira 51%, Simba 49. Dakika 77 Yanga miliki mpira 55%, Simba 45. Mwisho wa mchezo Yanga 54%, Simba 46. Shoot on target Yanga 4, Simba 3. Si unaelewa? Shoot off target Yanga 4, Simba 3. Nani alizidiwa? Sosi, nani alizidiwa? Nani alizidiwa? Nyie waambieni ukweli, zile takataka ambao wamezisajili waziondoe. Ndio maana jana kocha Fadlu baada ya mechi kuisha akasema tunahitaji kusajili, akasema tunahitaji striker. Ateba umemwona yule Ateba sema kuja dirisha dogo, uongo kweli?
Ni kweli.
Ateba baada ya katika ngao ya jamii Simba dirisha kubwa, sio?
Dirisha kubwa bwana.
Kuna ngao ya jamii baada ya kufungwa kocha akasema tunahitaji striker. Striker naye wakamleta Ateba, si ndio? Ateba jana hana shoot on target na huyu ni striker. Yaani striker ambao umemleta amekuja, narudia tena.
Simlikamia?
Striker ambao umemleta katika mechi ana shoot on target. Kwa tafsiri yake maana yake striker ambao umeleta ni mzigo. Ateba na goli ya offside na Azamu. Ateba na goli ya penalty na Costi. Hawezi kusema huyu ni striker.
Mali mbona inakaa?
Kwa narudia tena.
Mali inakaa.
Kaka kauliza jana.
Mali kwa Ateba inakaa.
Inakaa wapi? Jana kaiko hapo anabaka tu. Anatembea naye tu, anapiga hapa, anapiga hapa.
Anapiga kichwa, anapiga mguu.
Anapiga mguu hata huku, anapiga huku. Watu wakasema mzigo ule pale. Narudia tena.
Mimi naacha interview naondoka.
Sosi, usiondoke Sosi.
Mimi naondoka.
Sosi usiondoke, unajua kitu kimoja?
Ateba ni hatari.
Narudia tena Kosi mdogo wangu. Kosi au nimekosea?
Umekosea.
Sosi. Sosi mdogo wangu, nataka nikwambie. Leo hii TFF wanalalamikiwa na bodi ya ligi. Mimi mechi ya kwanza Simba mpaka sasa hivi inatakiwa na pointi 2 au pointi 1. Narudia tena, yani Simba msimu huu sasa hivi katika mechi 6 angekuwa hata kwa pointi 1, pointi 2. Marefali wamewabeba na mwadanganya kama timu yao ni nzuri. Timu yao ni mbovu. Na huo ubovu huo na mimi nimesema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote ambayo ishakumbwa.
Ubovu wa Simba uko wapi?
Narudia tena. Simba mbovu wake kuanzia usajili. Yaani wana usajili mbovu, wana playing of style, wanapocheza wanacheza ovyo, hawana wachezaji wa maana.
Ila mwalimu mzuri.
Mwalimu mzuri Fadlu. Fadlu nimekuambia hivi, Fadlu tangu aumbwe kwake yeye ameumbwa kwa kocha msaidizi. Fadlu maana yake ni sana msaidizi ni kama kibarua katika ujenzi wa nyumba. Angekuwa kipindi cha koloni naita manamba. Narudia tena, nyumba anabomoa.
Ukimwachia nyumba, ukimwachia
Hawezi kusimamia. Ni lazima awe juu yake mtu asimamie kwa sababu ni kocha mdogo. Angekuwa na uwezo mkubwa maana yake Simba hii angepewa kuna klabu bingwa. Simba ingekuwa bingwa ngao jamii. Kwa makosa ya Magoli kumleta Fadlu mwenye uwezo mdogo, leo analalamikia waamuzi. Makosa ya Mo, na mimi nimwambie hivi, Mo ni mpaka aje kumpigia magoti GSM. Amwambie kaka nisamee. Hivi tukaendelea tutapiga mechi 10 mfululizo. Na hayo malalamiko yao ambao wanahitaji, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Malalamiko yao walete hapa Jumatatu asubuhi. Bosi wao watatue. Kama wana changamoto ya usajili, kama changamoto ya waamuzi, waje kwa Engineer Hersi Said, ndio mwenyekiti wa vilabu vyote. Anatakiwa kuzungumza katika Simba ni wawili. Aidha Mo Dewji au azungumze nani Mangungu. Yule Magoli na Kisugu ni baba mmoja, ni wote wanachama tu. Yaani mtu kama yule na nyinyi waandishi habari msikiliza.
Na nasikia mwalimu Magoli mnaendelea kujumlisha ndio amefika 9 sasa hivi.
Sasa Magoli 9 na Supu tunamnyewa. Na tumwambie hivi, nimeongea toka na Alkamwe. Mabango tunawabandikia. Yaani Supu La goli moja tunaweka mabango bao 9.
Mnajumlisha kuanzia mlipowafunga 5 mpaka leo.
Mpaka leo tunabandika. Tunapeka pale Msimbazi.
9-2.
9-2 mpaka zinavyofika 100. Na mpaka waseme watu waambie waende ukasajili, wache utoto. Miaka 5 nyuma changamoto kama hizi mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza, si ndio? Lakini baadaye tukasema hapana, tulete watu. Tulivyoleta watu, umesikia mashabiki wa Yanga wanalalamika. Wao hawana watu. Hawana wachezaji. Leo hii Kagoma, sikia. Yaani Kagoma, tuambie wewe mwanangu. Kagoma ni wapi umeona ambao unasema Kagoma ni amecheza kwa uzoefu ni wapi, timu gani?
Mlimtaka lakini.
Narudia tena, wapi ambao umeona amecheza kwa uzoefu? Yaani leo Kagoma anaanza Okejepha na kabenchi. Kagoma Simba anaanza Okejepha ambao mchezaji wa kigeni na kabe. Tatizo ni quality.
Kwani Kagoma mbaya?
Narudia tena.
Kwani Kagoma mbaya?
Kagoma sio mchezaji. Kagoma maana yake ni mchezaji wa kawaida.
Mbona mlimtaka?
Narudia tena. Kagoma sisi hatukumtaka. Sisi hatukumtaka.
Si mikataba tulioneshwa?
Blaza, sisi hatukumtaka. Tungemtaka leo Kagoma angekopo Yanga. Sisi kwa tunawadanganya tunataka huko tunataka huko.
Lakini mlishamsaini.
Lakini narudia tena. Kumsaini blaza vipi? Wasaini tumeshasaini wangapi? Kagoma uwezo wake ni mdogo. Ndio maana baada ya kuzidiwa Kagoma ukaona dakika 50 anatoka Kagoma kipindi cha kwanza, unaelewa? Kagoma mchezaji mdogo, ndio maana umeona jana umri. Kagoma aweza akacheza na timu kama vijana kama Yanga.
Supu iko wapi?
Umri sasa iko pale kuna foleni, sio foleni hapa. Umri wa Kagoma ni mzee. Ndio maana dakika 45 akachoka, nyama za mapaja hizi zimechanika chanika. Ukaenda kumwangalia unaweza ukajisikia kinyaa, hizi nyama za mapaja.
Wenyewe wanasema ukichukua umri wa Kagoma kujumlisha umri wa Barua, ukajumlisha umri wa Debora unapata umri wa Chama.
So hivyo yani ukichukua umri wa Kagoma, ukichukua umri wa nani, Razak Hamza, Abdulrazak Hamza, ukichukua umri wa Kapombe, ukijumlisha ni sawa sawa unapata na umri wa Clatous Chama.
Asante sana.
Karibu tena.
Maisha ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu quality isingeamua, na wananchi wana vitu vingi wanavijua kwenye dabi. Kwa hiyo nikaamini kabisa wazee, kamati za ufundi haziamui tena mechi. Ni ngumu sana kumfunga Yanga huyu. Tusajili wachezaji walio bora. Dirisha dogo tunahitaji 7 bilioni zingine. Bilioni hii imefeli.
Bilioni 7 hii imefeli. Hata msimu katikati bado.
Tunataka bilioni 7 zingine. Bilioni 7 zingine.
Tajiri yupo lakini.
Tajiri ajiandae bilioni 7 zingine alete watu. Otherwise dabi ijayo tena mbanganja. Tutafungwa dabi hadi tukome.
Lakini ile dabi inayokuja wanasema iwe isiwe.
Engineer naye anaangalia wachezaji. Sasa kwamba Yanga watu sajili na wenyewe wataleta vyuma, na kama unavyojua wale watu wana macho ya wachezaji. Kwani Yanga kijili hawajamuona? Mimi kijili bana lile goli mimi hapana. Kwani mimi ningekuwa Clatous magoli? Mimi kijili namweka chini. Nyuma yake palikuwa hamna mchezaji wa Yanga. Katoka kule kabisa kaja huku. Kuna haja gani?
Lakini kiongozi wenu mjumbe Magoli analia sana na Pimpin Kamara, analia sana na mwamuzi.
Spider-Man kweli ana haki ya kulaumiwa lile goli. Yeye ndo source ya kila kitu.
Wanasema watampeleka kwenye corner cry. Unaifahamu corner cry?
Akona class sijui nimeona.
Uijui?
Nikajua ni kanakli.
Ile unaambiwa utasema ukweli usemi. Yaani mnakuwa wawili tu.
Kwa lile duka. Musa kama la duka tena.
Na akasema ukweli utafahamika. Na anataka kuongea.
Kuna uwezekano lile duka. Wananchi jamani. Hamna Musa Kamara kaokoa michomo Aziz Ki ile. Mbona kacheza vizuri Musa Kamara, ni sifa tu ndio zimemponza. Mimi namtetea Musa Kamara. Kama wachezaji wa Simba tukiwaacha huru, msemaji akitoka anazungumzia mpira, Simba tuna timu. Lakini kama tutaendelea kuwajaza vichwa, tutapigwa na timu hadi za watoto. Mimi nakuapia. Sifa ndo zinatuponza. Yaani ukiangalia tunacheza vizuri ila sifa. Nataka uoneshe spider. Mimi ni spider, I will show how much naweza kudive. Una dive mpira wa Chama.
Sasa ile gap la alama 5 mapema hivi ubingwa upo kweli?
Alama 2 bana. JKT hadi washinde. Mimi sijaamini alama 5, lakini akishinda mechi ya JKT, Yanga akatuacha alama 5, ubingwa
Na mnaenda Mbeya leo.
nani Simba?
Mnapata Tanzania Prison. Hujui. Samson Mbangula.
Samson Mbangula huyo. Hatutashinda. Tunawafunga lakini kwa mbinde.
Mwalimu vipi?